Sanaa ya Bongo Flava nchini Tanzania imezidi kushika kasi zaidi na wanadada ambao wanafanya vizuri zaidi katika husika katika ngoma zao wamezidi kufanya vizuri zaidi, na mashindano yamekuwa ni makubwa zaidi. Uwezo mkubwa ambao wamezidi kuonesha wasanii wa kike nchini Tanzania imezidi kuleta hamasa zaidi hata kwa watoto ambao au mabinti ambao wana vipaji vyao kuvionesha katika siku za usoni. Hivi karibuni Nandy the African Princess aliachia ngoma ambayo inaitwa Asante. Unaona bwana, baada ya kuiachia hiyo ngoma juzi kati tu hapa, na ngoma imeenda, imekuwa vizuri zaidi, imekubalika zaidi, ngoma kali ambayo ameiachia. Lakini pia Yammy alitoa ngoma ambayo inaitwa Hayanogi, naye pia ngoma yake ilikuwa ni kali, video kali na ilinoga kweli kweli, na tulikuwa tukisubiria kuona ni nani tena ambaye atakayekuja na ngoma mpya ambaye atakayeendelea kuleta ushindani hasa kwa hao mabinti ambao wanazidi kufanya vizuri zaidi katika tasnia ya Bongo Flava. Sasa tukienda katika upande wa huyu msanii ambaye anaitwa Zuchu, naye pia ameonesha kutaka kuachia ngoma mpya kali ambayo ameachia kama ya sekunde kadhaa hivi ikiwa naimba, inaonesha kabisa kabisa ni ngoma ambayo inakwenda kuleta mapinduzi makubwa katika tasnia ya Bongo Flava nchini Tanzania. Unaona bwana, na ngoma ambayo ametangaza kuiachia ni ngoma ambayo inaonyesha kabisa itakuwa ina utofauti na upekee wa aina yake. Kwa jinsi ambavyo kionjo alichokionyesha inaonyesha wazi kabisa ni utofauti, yani ni ngoma tofauti na ngoma ambayo aliyoachia Yammy Alinogi, lakini pia ni ngoma ambayo aliyoachia Nandy the African Princess ambayo inaitwa Asante, na yenyewe pia imekuwa ni tofauti kabisa. Zuchu yeye ameachia ngoma ambayo nasema kwamba nakupenda sana ndio jina la wimbo, lakini ni wimbo ambao bado hujakamilika, sio full song, ila isipokuwa ni introduction ambayo ameitoa kwa kionjo kifupi ambacho kinaelezea kwamba ngoma yake atakuja kuiachia itaonyesha kuwa ni ngoma ambayo itakuwa ina utofauti na itakuwa ikigonga fresh zaidi katika ngoma za masikio ya watu wengi ambao wanapenda kusikia burudani kali. Na kwa kuwa ameiachia hii hapa masaa machache tu yaliyopita, introduction imeonyesha wadada wengi katika mitandao ya kijamii kuigeza au kuigilizia jinsi ambavyo anavyoimba kwa njia ya video na kuanza kujipost katika mitandao ya kijamii kama Instagram, huko ambako amezidi kufanya makubwa zaidi na ameanza kuenea ama kusambaa katika mtandao wa Instagram. Sasa ukiachilia mbali jina la wimbo Nakupenda Sana, ukiachilia hilo jina, lakini pia maudhui ambayo ameyaimba Zuchu katika wimbo huu imekuwa ni hamasa kubwa zaidi na inaonyesha jinsi gani mwendelezo wake katika zile ngoma za mahaba mazito ambayo siku zote amekuwa akiwaonesha mashabiki wake kwa kuwaletea goma au mangoma ambayo yanaendana na maudhui kwa hivi sasa. Na kama inavyofahamika kwamba Zuchu bado yuko katika mahusiano yake na msanii mkubwa zaidi na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa hizi ngoma ambazo anazokuwa anaziachia za mahusiano na mapenzi zinakuwa zinatafsirika kwa mashabiki zake kwamba ni kama vile anamuimbia mpenzi wake, unaona bwana. Sasa ikitokea wamegombana, anaimba ngoma za huzuni na hizo ngoma anaziachia on public. Sasa akishaziachia on public, mashabiki huwa wanadhani kwamba ameweza kuonyesha hisia zake kwa mpenzi wake, unaona bwana. Sasa upande wako wewe ukiwa kama shabiki wa Zuchu, unategemea sasa kuona kitu gani au mabadiliko gani, au unalizungumziaje hili linaloendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii hususan Instagram? End of the day ya Zuchu imezidi kuleta maswali mazuri ambayo mashabiki mbalimbali wamekuwa wakiendelea kuyafuatilia maoni na kuonyesha wazi kabisa kwamba kumbe Zuchu waga anatunga hizo ngoma kutokana na situation ambazo wanazipitia yeye na mpenzi wake Diamond Platnumz. Sasa ukienda huko mbele zaidi katika kumtetea huyu Zuchu katika ngoma ambazo wanaziandaa, kikawaida hata kama ukiwa hauko katika mahusiano au uko katika mahusiano, kitu pekee ambacho msanii ambacho anachokiimba kipo katika maisha halisia, unaona bwana. Kwa hiyo Hawezi akawa yuko katika mapenzi alafu akaandika ngoma ambayo inakuwa iko tofauti. Na hata kama akiwa yuko katika mapenzi au hayuko, akiandika au akiimba kitu ni kitu ambacho kinakuwa kiko katika muondoko wa maisha, kwa sababu kwenye maisha bwana hapa, hasa ukishakuwa kijana au binti fulani, huwezi kuyakwepa kabisa mapenzi. Katika kila engo utakayoenda utaongelea upendo, lakini pia katika upendo humo ndani kuna mapenzi, kwa sababu ili upendo uonekane upendo, hapo kuna mapenzi ambayo yako ishawahi kuleta mmea au mbegu kukuzia katika kile ambacho watu wengi wanakiappreciate zaidi. Sasa hiyo ndio tafsiri halisi kwamba kama usipoimbia maisha ya pesa utaimbia maisha yasiyokuwa na pesa. Kwa hiyo kama ukiimbia mapenzi ambayo yako katika level za juu zaidi, basi utaimbia katika mapenzi ambayo yako katika level za chini zaidi. Unaona bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo katika maisha. Sema Zuchu yeye amejitambulisha rasmi na kuyatangaza rasmi mapenzi yake au mahusiano yake, ndio maana mashabiki au wadau wengi wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na hilo hapo. Sasa mimi niendelee katika kuitafsiri ngoma ambayo Zuchu ameiachia ambayo imezidi kuleta utamu zaidi. Kwa hiyo hichi kionjo cha huu wimbo ambao natarajia kutoka hivi karibuni, watu wengi sana mabinti wamezidi kuimbia katika mitandao. Na kifupi niseme tu kwamba hii ngoma ambayo ameiachia ni ngoma kali kweli kweli na ina hamasa. Kwa hiyo kama bado hujaitazama na kuiona, basi ingia kwenye Instagram yake au YouTube, uende huko ukatazame unyama wa binti mdogo mwenye kipaji kikubwa ambaye kwa hivi sasa anatazamwa sio tu Tanzania, East Africa, kote huko ambako wa Afrika wapo wanazidi kumfuatilia zaidi, na pengine ameanza kutoka Afrika na kwenda mbali zaidi. Hivyo basi nenda kuitazame kama hujatazama kwenye YouTube yake Zuchu, au nenda Instagram yake Zuchu, uende ukaone unyama ambao binti mdogo ameweza kuonesha katika ngoma hii ambayo ameiachia kionjo cha sekunde kadhaa tu. Bana, mimi nikushukuru sana kwa hii time ambayo umenipatia, ni bora zaidi kwa heshima sana masikio yako ambayo umeweza kuniachia mimi hapa kuniazima kwa muda mfupi, basi nikurejeshe tena kwa ajili ya kuendelea kuyatumia katika matumizi mengine. Bana, nikutakia wakati mwema hadi wakati mwingine tena. Bye bye.